Goli 3. Tabora ni timu, yani tuongelee timu. Timu ni muunganiko au ni compound. Kwa hiyo Tabora ina timu kuanzia mchezaji mmoja na kuendelea. Wachezaji ambao walikuwepo hawapo, wao wenyewe hawapo, hatujawapangilia sisi. Tumecheza na Tabora tumempiga 3. Hawezi kunisumbua mimi Tabora. Tabora mimi anisumbue? Yaani mimi Tabora anisumbue mimi? Timu niliyoipiga goli 3 inisumbue?
Huko Ali Hassan Mwinyi pale usitukane mamba.
Nisikilize. Sisi tuna mpangilio. Sikiliza, huu msimu tuna mpangilio au tuna arrangement. Tumeamua kupanga mipango yetu. Ili mipango yetu itimie, lazima tukae juu kileleni. Leo Yanga kakaa kwa muda, Yusufu kwa muda, tumempa tu risiti kwa muda.
Lakini hujacheza mechi yako bado.
Napiga kesho Tabora mimi. Mimi nashika Tabora napiga, narudi hapa nyumbani nakaa juu. Malengo yetu sisi kuchukua ubingwa huu hapa. Lengo la pili kuchukua ubingwa wa nini wa shirikisho.
Mbele ya Yanga anashinda goli 5-5
Yanga ipi? Ipi? Yanga ipi? Kwani Yanga kabla ya mechi hizi kushinda goli 5-5 hajashinda goli 5? Yanga linaongeza mi point ngapi? Nakuuliza hii swali. Ligi hii tunayocheza hii sio ya mwaka jana. Ligi hii hii tunayocheza.
ya NBC.
Hii hii ya mwaka huu msimu huu. Mechi 10-10 Simba na Yanga tukikaa level, Yanga alimzidi point ngapi Simba?
Pointi 5.
Alituzidi point 5. Kwa nini sasa hivi tunatia maji kama hivi? Mpira unabadilika. Football is a revolution.
Hata wewe ulimzidi magoli.
Ndio.
Kaenda kayafuta.
Sawa, sio shida.
Kuzidi sasa hivi.
Kwani mpaka sasa hivi tuweke hapa Simba na Yanga kidume nani mpaka sasa hivi?
Kidume ya Kidume Yanga.
Malengo, tuongelee malengo. Malengo, acha siasa, tuongelee malengo.
Kidume Yanga.
Tuongelee malengo. Malengo yetu mjue kidume, tuongelee malengo.
Sawa.
Lengo la Yanga kufuzu robo finali. Engineer Hersi alishika maiki uwanjani pale kwa Mkapa. Aliwatangazia wana Yanga, lengo langu twende robo finali na hapa hapa kwa Mkapa. Limetimia lengo.
Lengo halijatimia.
Nakupa mpya exclusive news, sikilizeni.
Sawa.
Wana Yanga wote mjue exclusive news. Nisikilize kwa umakini. Narudia kwa mara pili, narudi kwa upande wa pili. Mimi na akili nyingi sana nafikiria.
Tupe exclusive, tupe.
Unajua sisi Simba tulishajifunza kutokana na makosa.
Ya nani?
Sikiliza, sio wewe. Tulijifunza kutokana na nini? Na makosa.
Unatakiwa uweke sawa ya nani?
Sikiliza, eka sikio usikilize. Tulijifunza kutokana na makosa. Sisi Simba tuliongoza ligi hii au tuliongoza mpira Tanzania ndani ya misimu minne. Tukawa tunafika robo finali mara kwa mara. Wapi? Kafu. Wakampa Ubize, Simba ikadrop. Wakamchukua Chama, wakamchukua Miquissone, Simba akafanya nini? Nikapotea. Wakaangalia jicho la tatu, timu gani inasumbua Tanzania? Young Africans, timu ambayo inaosumbua kwa sasa. Tunaibomoaje hii timu? Wakamchukua Mayele, wakampa cheo cha kuunda. Kile cheo cha kuunda kilikuwepo, hakuna rais wa vilabu. Nisikilize, kile cheo kimeletwa kisiasa. Wakampa engineer cheo cha siasa msimu uliopita. Nisikilize, mimi natoa, mbona ingilia sasa?
Ni rais wa vilabu.
Nisikilize, cheo kikaundwa, akapewa engineer hiki cheo ili awe bize.
Okay.
Awe nini? Bize. Aache kufanya shughuli za Yanga, afanye nini? Wakashangaa, mbona bado engineer Yanga imesimama? Mbona bado ipo stable? Japo tumempa ubize, mbona ipo stable? Ngoja. Ndio akafikiria msimu huu tuatoe vipi kwenye reli? Wakaunda, wakatengeneza ofisi Morocco. Ya, engineer ana shughuli ya kuandaa Yanga kwenda robo finali, wakampigia simu, tunataka tukupe ofisi Morocco. Engineer akaanza kuabize kuandaa na safari, anaiacha Yanga matatani, inatolewa robo finali. Engineer yuko wapi sasa hivi? Jibu swali, yuko wapi?
Mimi sijui.
Si yupo Morocco? Yanga iko wapi?
Yanga iko
Kimataifa iko wapi? Jibu swali, acha siasa. Imo ipo.
haipo.
Ipo haipo. Watu washatimiza malengo yao. Sasa watu wanakunywa juisi tu huko. Mfano rahisi nao kupa. Mamelodi, unaijua Mamelodi? Mamelodi kwa inamsumbua National Ahly, kila msimu inachukua ubingwa wa Afrika. Wakasema hii timu inatusumbua, tunaifanyaje? Tunamchukua rais wa Mamelodi tunampa cheo cha urais. Toka hapo cheo cha urais Mamelodi inaisha nusu finali tu. Unaiona finali? Mamelodi unaiona finali? Wale Waarabu wana akili nyingi. Kwa hiyo wanataka tusi kwenye reli. Sio jambo la kufurahi kwa nchi. Tunataka ni jambo tuliangalie kwa upande wa pili. Ndio maana sisi wana Simba tushagundua hiko kitu. Hatutaki sisi Waarabu. Kwanza umkuti rais au kiongozi wa national au Wydad akachukua apelekwe CAF, iko kitu hakuna. Kwa hiyo lazima tushtuke kama nchi. Sio vitu vya kushangilia tu. Vitu vinatia hasara nchi.
Au kwa kuwa hajatoka kiongozi kutoka Simba.
Kwani hakuitwa Mangungu? Taarifa wewe una. Mangungu kaitwa, kaambiwa Mangungu cheo hiki hapa. Kakataa, akasema mimi siwezi. Tushakatwa nyoka sisi hatuwezi.
Katika kura zile zilizoharibika moja tu ile iliyoharibika
Hakuna, sisi tumekataa, sisi hatutaki. Sisi wenyewe mmoja na vyeo. Nani sisi? Tuna vyeo kibao pale Simba Sports Club. Si unajua? Sisi ndio international football. Tumo, sisi tumo. Sikiliza. Mama Samia akatupa bendera ya nchi. Nisikilize.
Mama Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano, katukabidhi nchi tukaiwakilishe nchi. Unanielewa vizuri? Afrika Mashariki imetupa sisi bendera tukawakilishe nchi, sio timu nyingine. Sio Yanga, sio nani, sio nani, ni Simba peke yake ndo tunaibeba Tanzania, tumeweka mabegani hapa. Injinia na anaenda kufanya kazi ya Simba na Taifa Star kule kimataifa.
Sawa, wana Simba wanakili hapa, nimeongea nao, wanasema kwamba kukaa kwa Yanga kileleni ni moja kati ya historia kwetu sisi, tumeshaifuta kuchukua ubingwa kukaa pale kileleni. Wameshakuwa kama Simba.
Hakuna, hamna. Sisi kesho tunampiga Tabora, tunarudi juu kule. Piga Tabora tunakaa kule juu. Na tumpige goli chache. Wao wamemshindwa Tabora, sisi tunapiga. Si ndio? Yani mtu aliyomshinda Yanga, sisi tunampiga. Piga Tabora juu kama kawaida, tunaangalia chini hivi. Yaani umsimu the bad is back unstoppable.
Ah bwana, ni nini?
The bad is back unstoppable. Yaani ubaya ubwela uzuiliki. Ukija huku sisi tunapita huku, ukiingia kati sisi tunapita hapa. Ukiingiza mguu tunaingiza, ukitoa tunatoa. Sisi hapa.
Wanasema ukiwaweza kesho kuwatoa kileleni na kusubiri tarehe 8.
Wapi? Tarehe ngapi? Anifunge ndio anifunge. Kwa mimi namkataza. Kwa hiyo ndio kwanza hajanifunga. Jibu, kanifunga hajanifunga. Anaongoza ligi nani matokeo yake? Yaani ukinifunga na kutafutia mtu. Nani inaitwa namsakizia mbwa nyama sumu. Akinifunga tu Tabora kamata yule. Shughuli imeisha. Tunaua hivi.